Kabisa kwamba shetani ili aweze kufanya kazi lazima atumie wachawi, lazima atumie waganga, lazima afanye hizo kazi. Haleluya! Mtu hawezi tu akaja kwako kukufanyia mambo ya uchawi kama hauna kitu ndani yako. Na huwa nahubiri sana kwa habari ya nyota. Mara nyingi wachawi kupitia shetani wanaweza kabisa wakaona hatima yako ama nyota yako kwamba utakuja kuwa nani baadaye ama utakawa zani nani baadaye. Watakapoona ile hatima nyota yako, watakapoona hatima uzao wako, watakapoona hatima ya biashara yako, watakapoona hatima ya ndoa yako, wanaona katika ulimwengu wa roho wachawi hao, ndio hapo sasa wanaloga kilichokuwa ndani yako. Wanaloga, kuloga kuko hivi, wanaweza wakakuloga ukawa mgonjwa, wanaweza wakakuloga biashara ikawa ngumu, wanaweza wakakuloga ukawa ni mtu ambao unaharibu mambo yako mwenyewe. Wapo watu kabisa wamelogwa, wanaharibu mambo yao wenyewe. Unalogwa akili, badala ya kuanza biashara unawaza vitu tofauti na biashara ambayo Mungu ameipanga. Si kila kitu utakachokifanya kitakuletea matokeo mazuri. Hapana, ni kile kitu ambacho Mungu amekupa ndani yako, ambacho hicho kwa hicho kikifanya kitakuletea matokeo mazuri, ama kwenye biashara, ama kwenye kazi, ama kwenye ubunifu, ama kwenye ndoa, ama kwenye huduma. Wanapokiona kile kitu sasa, wenyewe wanakiloga kile kitu, wanaweza wakakiloga kile kitu kikawa hakionekani. Umechumbiwa na mchumba mzuri, akaja kwako kwa kasi kubwa, lakini baada ya muda unashangaa mchumba amepotea. Ama unaweza ukaona biashara umeanza kuifanya kama biashara nzuri, baada ya muda huoni wateja. Ama wanaweza ukaona ndoa njema, umeanza na mume wako vizuri, lakini baada ya muda unashangaa mume yule yule aliyekuambia I love you anakuambia toka hapa mbwa wewe, anakupiga, anakushambulia. Ama unaweza kulogwa ukawa mlevi. Watu wengi leo hii tunalaumu wanaolewa. Ndugu yangu, nataka nikwambie, watu wote wanaolewa ni watumishi wa Mungu. Mungu aliwaumba kwa ajili ya